Na kukupa habari kila kuchao masaa 24 kwa siku. Hapa ni jikoni kwa Bi Florence ama Mama Munene kawaida tunavyomuita. Mama ambaye saa 7 ikifika tunakimbia mbio kuja kujua utamu wa chapati zake unaanza wapi. Ndani ya kipindi cha Tamu Show, jiunge nami Wangui Gachanja tunapojua utamu wa hizi chapati unatoka wapi. Hata nao. Habari ya Mama Munene?
Nzuri sana.
Labda unaweza kuambia mtazamaji unaitwa nani kwanza?
Naitwa Florence Kimotho ama Mama Munene kama vile najulikana.
Oh.
Yeah.
Sasa unajua inafikanga lunch siku za chapo. Tunakimbishana huku sana. Ninataka leo nijue siri ya hizi chapati zako ni nini?
Siri ya hizi chapati ni zile viungo naweka ndani yake. Sababu nikipika tu chapati za kawaida bila viungo, ile utamu hutaisikia. Lakini
Unataka kuniambia hizi vitu tunaweka kwa chapati?
hizi zote tunaweka kwa chapati.
Kitunguu.
Kitunguu.
Hii ni nini?
Hii inaitwa saumu, inaitwa ginger, carrot
Ginger. Na carrot. Na dania.
na dania, cream ya maziwa
Hii ni nini? Yote kwa chapati. Alafu tutaongezea chumvi na tuongezee sukari.
na sukari.
Aha. Sasa ndio hiyo, sasa tumeshaanza kugundua.
Ndio.
Haya, tuchape kazi tuone sasa.
Tutaanza kwa kutayarisha hizi viungo, baadaye tuchanganye. Tunazigrate. Hii ni ginger. Tunaanza na ginger. Na grate ginger, naweka kiasi cha unga yako. Siweke mingi sana, siweke kidogo sana.
Sasa utajuaje kiasi, kupima na kiasi?
Ni vile nimekata kiasi yake, hiyo ndio inanielekeza kulingana na unga yangu.
Oh. Okay.
Ya. Hiyo ginger imetosha. Kuwe kitunguu. Kitunguu sitaweka yote sababu unga yangu sio mingi. Kwa hivyo nakata katikati, nitatumia hii na nitagrate bado. Na grate kitunguu, kitunguu yangu imetosha. Naenda kwa carrot. Carrot nazo nitaweka mpaka zitoshe. Zitabadilisha kala ya chapati zangu. Na tena carrot zinasaidia mwili.
Oh, na kuna wenye naona wakiweka malenge.
Kwa hivyo malenge unaweza weka.
Oh, bado tu ni kubadilisha rangi.
Ya, ni ya. Ukitaka hata beetroot utaweka kwa chapati.
Kwa chapati ikuwe ya red.
Itakuwa ya red.
Hey.
Nadhani karoti yetu imetosha.
Sasa tutachemsha.
Tutaweka sasa, tumeweka kitunguu, tumeweka ginger, tumeweka karoti. Nitachukua besheni yenye nitachanganyishia hizo zote, niweke hapo. Na nichukue sasa dania. Tena dania utakata kulingana na kiasi yako yenye unataka. Na ukumbuke hizi zote nimeosha. Utapika kama hujaosha. Yeah. Utaweka dania kwa hizi chapati zetu. Ni hivyo. Tukimalizia sasa, tutaweka chumvi kiasi na sukari. Hii ni sukari. Unaweza weka kijiko moja, mbili kulingana na unga yako vile inatoshana.
Rudi uweke chumvi kiasi, usishike sana. Utachanganya sote pamoja. Halafu tuchukue cream ya maziwa. Hii utaweka kulingana vile unataka, utatest, na tutachanganya. Kisha changanyika, tutaweka maji kidogo, maji warm. Tutakanda na maji baridi. Tutaweka kiasi kidogo ndio zile iweze kuchanganyikana vizuri. Mahali pale ndio utaonja kama chumvi, sukari siko sawa. Ya, siko sawa. Halafu tutachukua unga yetu tuweke. Tutachanganya sasa. Tutachanganya ukiongeza maji ikienda kuwa ngumu, unaweka maji kiasi, na ndiposa chapati zako zikaweze kuwa mzuri.
Na unapima tu maji kwa macho.
Yetu maji utapima kulingana na unga. Si unaona sijaweka maji yote, nimeweka kidogo ya kuchanganya zile viungo, then nitaweka unga. Sasa unga ndio itaniambia maji na nitaendelea nikiweka. Juu ukiweka yote pamoja unga inaweza isha na una ingine. So lazima uweke maji kiasi kidogo kidogo mpaka itoshe ile unga yako.
Na sasa Mama Munene, hizi chapati ulijua kupikia wapi kweli?
Hizi chapati sisemi ati ni kufundishwa ama nini. Ndio unaweza kaa juu unajua kupika chapati, ufikirie ni nini unaweza weka kwa chapati.
Iache tu kukua tu ni maji na chumvi.
Iwe na ladha. Ndio kama unaikulia chai, ile chapati itakuwa na ladha. Tunaona iko na kila kitu, vitu mingi. Hata itasaidia mwili.
Iko na karibu kila kitu hapo ndani.
Yeah, so
Sasa hii ni chapati na stew yake ndani.
yeah. Ukikulia chai kwa sawa, harufu yenyewe inavutia.
Na hata unaweza kula kavu. Inavutia. Kama niko na kahoma ninasikia iki come through. Yenyewe inavutia.
Inavutia.
Unajua huwa najiuliza hizi chapati kwa nini mimi nikipika nyumbani chapati zangu hazipati ladha kama za Mama Munene.
Sasa kuanzia leo nafikiri njia ingine ya kupika chapati.
Tumepata njia ingine mpya.
Chapati sio chapati.
Chapati ni masantio.
Yeah. Ama viungo. Watu hudhani viungo inawekwa tu kwa mchuzi, lakini hata kwa chapati unaweka.
Kwa stew.
Sasa nadhani unga yetu imekuwa iko sawa, hatuweki mafuta.
Iko sawa sasa. Oh, hatuweki mafuta? Haya, ehe.
Sasa unga yetu iko sawa, tunaweza sasa tukairoll.
Huenda umekuwa ukijiuliza kwa nini chapati zako ni za kawaida tu, ama unajiuliza kwa nini mume wako anaenda kutafuta chapati kwa hoteli ama mahala pengine. Siri ndio hii ushaipata hapa. Unatumia kitunguu, unatumia karoti, unatumia dania, unatumia cream ya maziwa ambayo haununui, na pia tumeambiwa unaweza ukatumia malenge ama unaweza ukatumia beetroot. Utamu wa chapati sio kuweka chumvi peke yake. Tutazame tuone. Unataka kuiroll ikiwa kubwa hivyo?
Nataka Kuonyesha vile iko inafanywa. Tumekuja kwa kuroll sasa.
Hiyo kubwa hivyo.
Utaona, tizama.
Yenyewe ni kisama kweli kweli. Kuna mtu alisema mtu ambaye hatembei ama mtoto ambaye hatembei anajisema mama yake peke yake ndio anajua kupika.
Yeah. Lakini sio vile. Tembea ujionee. Sasa hapa ndipo tutapaka mafuta. Weka mafuta. Sasa unaanza kukata saizi ya chapati zako.
Oh, okay.
Unakunja chapati.
Sasa tumeingia kwa darasa moja sasa.
Yeah.
Ehe.
Sasa tunakunja chapati kulingana na size yenye unataka. Ukitaka kubwa utaongezea kiasi.
Mfuko huu wa kilo 1 utatoa chapati kama ngapi?
Huwa kilo moja unaweza toa chapati kama 15. Chapati inaweza toa 10 kulingana na size ya chapati.
Sasa kuna mtu mwingine hapa alikuwa ameniambia yeye anatoa chapati, alisema 8 kwa unga.
8.
Sasa hiyo si basi ni nono kama mandazi?
Sio nono kama mandazi. Nategemea na ile pani unatumia.
Hiyo haitaiva ndani. Chapati 8 kwa unga kilo 1.
Inaweza iva. Yeah. Naweza kuwa unatumia ile chapati kubwa kabisa, yani pan kubwa.
Oh,
So utapika chapati kubwa.
Lakini huyu kwao sidhani iko. Kwa watoto bado naona tu iko, ama ni kitu inakuanga tu mtu akigrow up.
Hata kwa watu wazima na huwa ninashindwa sana. Ngano inakuwa na nini?
Kwanza wanaume.
Ukienda uone hata wanafunzi mandazi, chapati, vitu kama zile wanapenda sana.
Wewe hata hujaona saa hizi wanaume wenye wameingia hapa, chapati tu.
Chapati, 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 chapati.
The name chapati.
Sasa tunaona wakati mwingine githeri itatupiliwa mbali na ugali. Naona hata wale wametoka Western na wamelelewa na ugali.
Hata Nyanza watu wa nini?
Wakifika pande hii sasa ni chapati.
Ukifika huku hata kuna mtu alikuwa ananiambia, sijui kama ni Kongo, alikuwa ananiambia huyo mtu ukimpikia chapati, aya atakupenda sana.
Chapati sasa labda tufanye utafiti tu.
You mean sasa tushaanza kuroll tupike?
Tumeanza sasa.
Haya. Na kuna mtu aliniambia ati sijui oh, ukikanda unga lazima uweke kwa paper bag kwanza, ikae sijui dakika ngapi.
Sidhani. Hiyo alikundanganya.
Hiyo ni mandazi.
Wacha tuangalie tuone kama hii.
Ama hiyo ni mandazi.
Tutaasha jiko yetu.
Yaani wewe utaweza kupika na gas na isikukimbishe.
Pani gas ni mzuri kwa sababu utazima moto. Hivyo unakanda ingine ndio isikukimbisha sana. Yeah. Usipake unga nyingi sana juu.
Ya kuchafua pan.
Yeah, utachafua pan na chapati nazo zitatokea zikiwa chafu.
Hiyo at least ninajua. Maana hata mimi niko mbele kidogo. Oh.
Yeah. Pande hii chapo zetu zinaendelea kuiva.
Tutachoma kwanza chapo, hatutaweka mafuta kwanza.
Oh, okay.
Tutazichoma, tunachoma kadhaa.
Tukiekelea.
Yeah.
Okay, sasa hapo at least ninaweza nikasaidia.
Ndio ive vizuri, isiwe tutapaka baadaye.
Alafu mafuta sasa tukuje tupake baadaye.
Tukipaka mafuta immediately, sasa chapo yetu haitaiva vizuri, itakimbishwa na mafuta.
Oh. Oh.
So tuchome kidogo ndio moto ingie ndani.
Na inakaa ni kama yenye iko na mayai. Oh, ni juu ya carrot.
Yeah. Naona sasa rangi yake inapendeza na chapo yenyewe inavutia.
Kabisa. Hii chapati inakaa ni kama tu unaweza ukaikula tu hivyo.
Ikiwa hivyo hivyo
Hata bila mafuta. Hii inanukia vizuri.
tunachoma kadhaa,
Kwa hivyo sasa tunaweza tukazipaka mafuta ama tutaendelea tu bado?
tunaweza tukazipaka mafuta, funikie hizi kiasi, tarudi kwake.
Kwani umefunikia hizo? Oh, ndio zisikauke ama zisipate uchafu.
Yeah, isikauke juu, isikauke juu.
Oh, aha.
Ikikauka juu haitatoa chapati mzuri. Hiyo.
Inaishaanza kujionora.
Sasa tutapaka mafuta kwanza. Mafuta tutapaka juu. Pindua. Paka mafuta vizuri.
Hey. Sasa sio ikiiva mimi tu nikule kabla hao wanaume wafike hapa watumalize.
Anza kuikula. Ndio usikie kama chapati zetu zimetokea vizuri.
Lakini unajua hata mtazamaji akiona hii chapati atajua ni kwa nini watu huwa wanakumezea mate.
Zetu zimeanza kuiva.
Aha.
Yeah.
Na sasa inaiva mpaka hiyo dania yenyewe na carrot zinaiva pamoja.
Yote sasa zinaiva pamoja.
Na unaweza ukaweka kitunguu saumu.
Hapana, saumu nayo
Kwa nini usiweke saumu?
haileti shangwe sana kwa chapati. Ya ile harufu yake, hii utaweka kwa stew.
Oh. Aha. Sijui nikurolie ujikumbushe.
Jikumbushe hapo. Tutaweka kwa dish. Yenye imeiva tunatoa, tunaweka kwa hot pot.
Na chapati zingine huwa una roll, unapata mtu ana roll chapati inakuwa map ya Afrika. Shida inakuanga nini?
Inalingana na vile umekanda unga yako. Unaona unga yetu sasa iko sawa, ukikanda hata haina stress, haikupei stress.
Oh, labda ikuwe ngumu. Oh. Mimi nakwambia hizi chapati zinakaa fine, thank you. Oh, lazima tupake zote mafuta kwanza.
Unaweka tu mafuta kidogo na Shika.
Na vile kitambo ilikuwa kupika chapati ni sherehe. Kwa hivyo unaweka tu kaunga kadogo tu ndio uroll.
Kadogo tu. Yeah, Ukiweka mingi pale itachafua pan, na ikichafua pan chapati zetu zitakuwa chafu.
Ah. Zitatoka zikiwa nyeusi nyeusi.
Hiyo dust ya unga ikichomeka itakuwa black, yeah.
Inakuwa nyeusi.
Na chapati zitakaa kama ziko na uchafu. Hiyo sasa tunaweza endelea kupaka mafuta tukimalizia.
Unaweka kijiko kimoja cha mafuta.
Moja tu, sio mafuta mingi.
Kwa hivyo mfuko wa kilo 1 unaweza ukatumia mafuta kiasi gani?
Chapati kidogo sana,
Nusu lita, lita.
nusu lita, na saa zingine ikose kuisha.
Oh. Sasa sio itakauka.
Ukikata chapati yenyewe inakaa, yani wanamaanisha chapati yenye iko na mafuta mengi sana.
Aha.
Hawataki
Lakini chapati pia ambayo iko na mafuta mingi si tamu kwa sababu itakufanya roho yako ichafuke.
si tamu. Tena siku hizi unasikia daktari anatuambia mafuta mingi sio mzuri, kula mafuta kidogo.
Si mzuri. Kwanza kama unataka kudiet. Sasa unapika chapati mara ngapi kwa wiki kwako? Kwa sababu hapa kazini unatupikia. Kwako si watoto wanafurahia sana?
Nafurahia kwa sababu ikibaki mahali hapa napeleka nyumbani, kama ya haijabaki, lakini wamekula wapendi sana.
Ehe. Ehe. Ni kitu unafurahia kupika chapati kwa sababu naona unaifanya with a lot of passion.
Napenda sana
Unapenda chapati ama unapenda kupika chapati?
kupika chapati.
Kwa hivyo ukuli?
Napenda.
Unapenda
Naweza pika na nikose hata kukula.
kupika tu ndio inakufurahisha.
Ile harufu ikinipiga tu niko sawa.
Ehe.
Nakula hata nusu na nitosheka.
La, umetosheka.
Yeah.
Na ni kwa nini watu wengi sana ninasikia wakisema hivyo kwamba yeye akishapika kukula haezi.
Ni nadhani ile harufu
Hiyo harufu inafanya tumbo ifure.
ikikupiga unasikia ni kama umekula.
Shiko nyitĩtwo nĩ maĩ. Najua kuna watu wengi sana wanashangaa chapati inaekaje dania na inakuwa chapati.
Wakikula ndio watajua ni kwa nini.
Hata mtu anaweza akajaribu pia kwake nyumbani, atuambie kama it worked ama it didn't.
Yeah.
Kama haiku work, nikupeleke huko tuwafunze, watulipe.
Tutawafunza.
Watulipe tuende tuwafunze, tuwaonyeshe ni wapi hawakufanya vile kunafaa.
Hawaku inafaa. Unaona hata unaweza pika sasa.
Sasa umeona ninaweza. Unajua watu wengi siku hizi hasa ambao wanaishi town, chapati hatupiki sana.
Sasa mnapika.
Kwa sababu watu wa kuuza vibanda wako wengi.
Sasa mnapika na mama Munene akiwapikia chapati kama hizi, ukipeleka nyumbani
Sasa unaona hiyo ndio shida sasa. Lakini unaona tena wazee wanapotea nyumbani kwa sababu hatupiki,
hata Ni kununua.
ni kununua. Na unajua ile ya kununua saa zingine unanunua haina chumvi, saa zingine sijui imekauka.
Haina nini? Sababu ni ya biashara.
Alafu sasa shida hata kubwa yenye nahurumia wanawake haswa hii generation yangu mimi ni kwamba watoto wetu wa kike watapata shida kubwa sana, kwa sababu kama sisi wenyewe wengine wetu hatujui kupika chapati, sembuse watoto wetu.
Jua wafunzwi. Sasa tutajitahidi sana. Vile sasa umejua kupika, unaweza funza wawili watatu.
Lakini sijui wewe utawaambia nini wale ambao wanatutazama.
Vile nitawaambia waache usembe, kwa sababu kutopika kwa mama ni usembe.
Saa zingine si uzembe, saa zingine ni kuchoka.
Hata kama umechoka.
Ehe.
Zamani nilikuwa naona mama, wazazi wetu walikuwa ndio kila kitu. Shamba, wako na ng'ombe, mbuzi, Na wanalima. Na sisi hatuendi shamba.
By the way, sisi mashamba tuliuza zote.
So na walikuwa wanapika. Na hata sio hii chakula ya dakika mbili tatu.
Wao walikuwa wanapika muhogo, mkimo, na ni ile githeri ya mahindi ngumu, si siku hizi ati unaenda pale soko unanunua mahindi mbichi.
Githeri, nduma. Na unaona wanapika na kuni. Sio kama sisi siku hizi tunapika na gas. Dakika 5 chakula imeiva. So mimi naweza ona kama ni usembe. Twende job.
Unajua mama, hata tukisema uvivu, town, hii town tu iko na mambo. Unajua juzi nilienda nikaona hapo tu karibu na kwetu kunauzwa mpaka viazi zimechongwa, zimewekwa carrot ndani, na huyo mtu amenunua maharagwe imeiva, alafu anunue chapati. Sasa mimi mzee wangu akaniambia hivi karibuni mtakuwa mkikatakatiwa mpaka kitunguu.
Basi unaona?
Sisi tu ni kuenda tu kuweka mafuta na unakaanga tu ile ya mbio mbio hiyo ikuondokee.
Najua watu wafanani.
Ehe.
Utakuta mwingine usafi ni kidogo sana.
Ehe.
Sasa unaenda kukatiwa mboga, ile mboga hata saa ingine ikuoshwa, wanaingisha tu kwa maji, wanatoa, wanasema hawa mama wamekuwa wavivu sana.
Haujui ilioshwa na maji gani. Wacha wataenda.
Wanafanya ile kazi nini?
Ehe. Oh, si ati ni kazi wanaipenda.
Wanasema hawa mama wako na uvivu sana.
Ehe.
Mumama akatiwe mboga.
Viazi, carrot.
Viazi. Sasa unaweka tu mboga ikiwa chafu, wacha wakakula uchafu.
Wako na pesa ya kwenda hospitali.
So ningependa tu kusema kwa mama tujitahidi sana kupika nyumbani, tuwe nambari 1.
Ehe. Na tukipika nyumbani, kusema ukweli, inasaidia mzee kukaa nyumbani.
Itasaidia.
Hata kuwa akienda kukula mung'etho
Sasa anakula mong'etho na chapati, umempikia chapati tamu kama hizi, ataenda kule ile atasikia ikiwa yeah.
mzuri kama hii, haina ladha. Yenyewe hapo tunaanguka mtihani
Sasa unaona mtihani tunaanguka. Sasa wazee wataendelea kwenda mong'etho.
kwa sababu hatupiki.
Sasa kama unanunua chakula, Unataka kusema kama hajaenda kazi, ako off.
Ehe.
Ile chakula yenye ulinunua usiku, hiyo ndio utamuachia kwa nyumba.
Itakuwa imeshaharibika. Hata itakuwa imeshaharibika.
Si unaona? Ungeamka mapema asubuhi, mtayarishie chakula, mweke kwa hotpot.
Ehe. Na sasa nikuulize Mama Munene, out of sasa hii, ninaonanga sana unapenda kazi ya huduma.
Na ile chakula Yeah.
Una managing aje? Uko hapa mpaka saa 10 kutupikia chai ya saa 10 na bado unahudumu na bado kwako unapika chapati mzuri kama hizi.
Si ndio?
Aje? Hiyo neema unatoa wapi?
Kwa sababu si Mungu ananipa neema.
Ehe. Na kujipanga kikweli.
Nakuwa na ile passion ndani yako.
Ehe.
Yeah.
Kwa hivyo passion drives everything.
Everything.
Ah. Ni tumai langu kwamba mpenzi mtazamaji pia wewe umesikia kutoka kwa kinywa cha Mama Munene mwenyewe kwamba passion ama unapopenda kitu Utaweza. Hata ikiwa utasema oh, kama Gachanja ninatoka kazi sijui saa ngapi, ikiwa unapenda kile ambacho unafanya, kila kitu kitakuwa shwari na hakuna jambo hata moja litaharibika. Kama vile hizo chapati hazijaharibika nikikupea story hivyo, ndivyo hakuna kitu inaweza ikaharibika.
Hakuna hata kidogo.
Lakini hizi chapati zimetoka vizuri. Mtazamaji, pia wewe unaweza ukajaribu kupika chapati kama hizi. Ikiwa zitakuwa sawa, tuandikie arafa kupitia nambari yetu ya arafa ambayo iko kwa runinga yako, ama pia kama hazikuwa pia utuambie, tutakuwa tukikuarifu ni wapi ambapo haukufanya ambavyo kuna stahili. Hapa tunakuelimisha, tunakuburudisha na tunahakikisha kwamba pia ndoa zetu zinasimama. Hatutaki wazee kuenda Mungetho, si ndio mama Munene?
Hatutaki hiyo.
Waende wakule mutura.
Wakiangalia ni wapi kuna piko chapati tamu, ni wapi chakula iko tamu.
Ati kwa mama sijui nani ndio kuna kuwa na chapati ng'ombe.
Ni mbaya sana hiyo.
Na hiyo chapati ng'ombe sijui imechanganywa maharagwe, dengu, chapati, kabeshi
Kila kitu na ile nyama yenye
na nyama ya kurushiwa huko. Alafu nimeona hii, this is very economical, hatujatumia mafuta mengi.
hapana, kidogo sana. Tajaribu.
Na mkiulizwa ni wapi, hata wewe mzee ambaye unatazama, ukiulizwa ulijulia wapi, usikubali kuchapwa. Sema ulitazama katika MBCI Tamu Show.
Yes.
Na ukitaka vipindi hivi pia unaweza ukavipata kwa YouTube ili uweze kupata masomo haya zaidi na zaidi. Na mimi naona chapati zetu ndio hivyo.
Nimaliza kupika chapati.
Hivyo tu.
Yeah. Hivyo tu.
Sasa ni kutengeneza kastiu.
Pasti sasa.
Chapati zinavutia sana. Unaendelea kutazama runinga ya MBCI TV, kipindi ni Tamu, Utamu Halisi, ambapo tunakuandalia chapati ambayo ina dania. Cha kustajabisha ni kwamba pia kitunguu kiko pale ndani ya hizi chapati. Ikiwa wewe unanitazama na una chakula ambacho unahisi kwamba Wangui unafaa kutupikia chakula hiki, unaweza ukaniandikia arafa ama pia utukaribishe kikosi kizima cha Tamu Show. Tutakuwa tukitembea kwako tuweze kupika chakula hicho na tuweze kuwa tukionyesha hapa ndani ya studio. Tamu Show, utamu halisi. Upande mwingine wa studio tuna wapishi wengine ambao wanatutayarishia vyakula vinginevyo.
Okay, jina langu naitwa Msafiri na mimi ni chef wa Kunste Hotel. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kupika chicken wings. Very nice chicken wings. Unaidibone like this. Unafanya hivi, unaifanya inakuwa kama hivi, inakuwa na ka roll kama kamti. Ni yule mtu ambaye atakuwa anakula, itakuwa ni rahisi kwake, anashika hiki mti na anakula. Hii unaweza sema ni deboning. Tunaweza ita kama deboning. But the chicken wings. Very nice. This. Like this. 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 Yeah. After this, then tunazikata hizi chicken wings, Unazikataka ka mkono like this. Waste. After this, nafanya marination. Like a salt, my salt. Salt kidogo, ginger kidogo, ginger kidogo, garlic kidogo, yes, soya sauce kidogo, soya sauce kidogo tu. Yes, like that one. Alafu mafuta mazuri naweza tumia ni hii sunflower, nzuri sana. Hii haina calories mingi, ni nzuri sana kwa chakula. This one, like this. Then you marinate it very well. Like this, like this. Sasa kufikia hapo nitai deep fry kwa mafuta, then nitaikaranga vizuri tena, then iwe imeisha. Mafuta yangu ndio haya, naweka kwa mafuta na deep fry. Deep fry vizuri. Sawa. Ikiendelea kuiva na karanga sauce ya chicken wings. Hii ni sasa chicken wings. Mafuta kidogo. Wajua chakula mafuta mingi si mzuri. Kidogo hivyo. Ginger, garlic. Garlic. Garlic kidogo, garlic, garlic. Garlic kidogo. Kidogo si mingi, kidogo tu. This. Wow, it smells nice. Huh? Wow, this is nice. Smells very nice. Alafu nitaweka coriander, dhania. Coriander, dhania. Ive kabisa golden brown. Golden brown. Very nice. Ketchup sauce kidogo kwa hii. Sikia mwanza. Yeah, like this. After this, sasa hii chicken wings yangu nitaweka kwa hii sauce sasa kwa imeiva. It is ready. Imeiva. Naweka kwa hii sauce. After this, put like this. I put in my sauce like this. Like this. This. Chicken wings yangu imeiva vizuri kabisa. So nice. Yeah. Dhania. Dhania kidogo. Yeah, like this. Kama hivyo sasa. Sasa chicken wings yangu kwa hivi imeiva. Na inakaa tamu sana. After this, sasa kama uko nyumbani unatengeneza watoto wako, nafunga hivi ndio asichomeke kama anakula. Nafunga vizuri. Nafunga hivi. That's why mtoto akishika hii hatachomeka, anakula vizuri kabisa. Na hivi. Kabisa. Take the another one. Funga hivi. Yes. Funga hivi vizuri kabisa. That's so nice. Ukipata na chips. Wow. Nzuri kabisa. Ama hata ugali. You can eat with ugali. Inaweza kula na, inaweza kuwa snack. Inaweza kuwa high tea, ya high tea ya jioni. Unaweza fanya kama unasafiri, unatengeza packed lunch yako, unaweka hizi. Hizi zinakaa ziharibike haraka. Unaweza kaa the whole day, inakuwa sawa. So this is very nice. The chicken wings now is ready. Yes, it is ready now. Ikiwa hivi, unaweza kula kwa chai ya saa 10, unaweza fanya mboga, unaweza kula na anything you want. It's very nice. It's tasty. Iko na natural, haina vitu mingi, ma spices, it's just natural. It's so nice.
Sasa Mama Munene, chapati yetu imeiva.
Chapati imeiva sasa. Sasa tunaweza
Na ukatutengenezea stew smart sana hapa ya minji na waru.
hii iko smart sana na waru.
Mimi nakwambia watu wakiona hivi MBCI wanaona ni kwa nini utukufu uko hivi mwingi.
Kabisa.
Wow, wacha tusikie chakula kiko vipi? Nakwambia hii chapati kweli.
Ndio hiyo chapati sasa. Jienjoy sasa.
Hata ninasikia nikule tu ikiwa kavu.
Chapati. Kafu kafu. Unaisikia namna gani?
Unajua chapati hauhitaji stew.
Unaweza kula hivyo.
Hivyo tu.
Iko na kitoweo ndani. Ndani yake.
Hii tu ni ya by the way.
Ehe, ya kuteremsha.
Yaani chapati mpaka inajitoa tu yenyewe.
Yenyewe.
Yenyewe Mama Munene hapa, hiki ni kibali.
Sasa nadhani utaenda ujaribu kwako nyumbani.
Hii lazima nitajaribu.
Na ukipika uniletee nisikie kama iko sawa.
Unajua pia mtazamaji atajaribu. Naam, bila shaka ndio utamu huo ambao uko ndani ya chapati hii. Chapati ambayo tumeandaliwa na Mama Munene. Pia kwako unaweza ukaleta utofauti wa kupika chapati. Asante sana kwa muda wako. Wacha tupike zaidi na tupike chakula kilicho na utamu halisi. Ndani ya runinga MBCI, naitwa Wangui Gachanja. Naam, ni chapati ambayo ni tamu zaidi kama ambavyo unaiona. Ni tamanio langu kwamba wewe mtazamaji utazidi kujifunza zaidi na zaidi kupika ili kuimarisha nyumba yako. Tamu Show, tupatane wiki ijayo palipo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Wangui Gachanja.